Tena katika chaneli yetu ya Mwalimu TV, channel inayoangalia masuala mbalimbali yanayohusu lugha ya Kiswahili kwa ujumla. Na nakumbuka katika kipindi chetu kilichopita tuliangalia fursa ambazo zinapatikana ndani ya lugha ya Kiswahili kama zawadi kwa mwaka huu 2024. Na leo tunaendelea na fursa hizo, na fursa ambayo tunaiangazia leo tutaiangalia fursa ya uandishi. Uandishi. Kiswahili pia ina fursa ya uandishi. Uandishi wa nini? Uandishi wa vitabu, uandishi wa makala na utunzi wa mashairi mbalimbali. Kwa hiyo hii ni fursa pia, na kuna watu wengi ambao wanafikiri uandishi ni kipaji. Hapana, uandishi ni kipaji sawa, lakini wakati mwingine uandishi ni taaluma. Ni lazima usome pia namna ya kuandika vitabu, na sisi kama Mwalimu TV tutatoa msaada huu wa kumwelekeza mtu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwandishi wa vitabu vya Kiswahili na nimeandika vitabu kadhaa kama hiki kitabu cha Tutete kwa Ushairi ni kitabu ambacho nimeandika mimi, lakini pia nimeandika riwaya ya Mtu Mweusi, ni kitabu ambacho pia nimeandika mimi, na kuna riwaya nyingine, kuna kitabu kingine ambacho nimekiandika, kuna Sikio la Kufa, hiki hapa nimekiandika mimi. Kuna kitabu hiki cha Sintaksia na Semantiki ya Kiswahili nimeandika mimi, lakini haitoshi tu, kuna hiki kitabu cha Machungu ya Mfalme, ni kitabu ambacho pia kinachambuliwa katika vyuo vikuu mbalimbali, nimekiandika mimi. Kwa hiyo tunapozungumzia fursa ya uandishi, maana yake tunajua kabisa kwamba wewe kama mdau wa Kiswahili unaweza ukatumia fursa hiyo na ukaneemeka ukifanya Kiswahili kuwa bidhaa. Fursa nyingine ni fursa ya uhariri. Uhariri, unahariri nini? Uhariri kwanza ni kusoma, eh? Kusoma, kusahihisha makosa, kusanifu, kusahihisha miswada mbalimbali au makala au vitabu. Uhariri ni pesa jamani. Kwa hiyo unapokuwa mhariri, maana yake tayari ni fursa hiyo ambayo unaiendea katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaanzaje? Maana yake unaanza wewe mwenyewe kujitangaza kwamba wewe ni mhariri, unaweza kuhariri makala, unaweza kuhariri vitabu. Maana yake unasahihisha yale makosa ambayo yameachwa na mwandishi. Kwa hiyo tunapoandika kitabu tunapeleka kwa mhariri na anakipitia na tunamlipa. Hiyo ni fursa pia kama mtu wetu wa Mwalimu TV. Kwa hiyo karibuni sana katika fursa hizi za Mwalimu TV. Na fursa ya mwisho ni fursa ya ubunifu, ubunifu au sanaa. Sasa mtu mwingine anaweza akasema hata vitabu ni ubunifu. Ni kweli ni ubunifu, lakini ubunifu unaozungumzia hapa ni wa kuandika miongozo mbalimbali ya maigizo. Unaweza ukaandika mwongozo wa maigizo alafu ukawauzia watu, na tayari fursa hizi zipo. Ukiwasiliana na Mwalimu TV pia utapata hizi fursa. Kwa karibuni tena katika chaneli yetu, usisahau kubofya kitufe kinavyopita hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa zetu zaidi. Karibuni sana Mwalimu TV, tutaonana wakati mwingine.